Serikali ya Tanzania imewataka wananchi wasiokuwa na dharura kusalia majumbani mwao kesho Disemba 9, siku ambayo huadhimishwa kila mwaka kama siku ya uhuru wa Tanzania. Kauli hiyo imetolewa leo na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba kufuatia kuibuka kwa taarifa za wito wa maandamano unaosambaa kupitia mitandao ya kijamii, hatua iliyoifanya serikali kuongeza tahadhari kuelekea siku hiyo muhimu ya kitaifa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda kuwatakia wananchi wote heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania bara inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Disemba. Aidha, serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao. Asanteni na watakia sikukuu njema.
Matamshi haya yanakuja wakati ambapo tayari serikali imesitisha shughuli za sherehe za kitaifa za mwaka huu. Awali ilitangazwa kuwa fedha zilizopangwa kwa ajili ya maadhimisho ya uhuru zingeelekezwa katika ukarabati wa miundombinu iliyoathiriwa vibaya na maandamano ya siku tatu yaliyotokea kuanzia Oktoba 29, siku ya uchaguzi mkuu. Maandamano hayo yaliyosababisha uharibifu mkubwa Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa mujibu wa takwimu za awali za serikali, mamia ya ofisi za umma na binafsi ziliharibiwa, vyombo vya usafiri vikiwemo mabasi, magari na pikipiki kuchomwa moto, pamoja na vituo vya polisi na vituo vya mafuta kushambuliwa. Polisi wamepiga marufuku maandamano ya Disemba 9 na serikali imesisitiza kuwa inaendelea kudhibiti hali ya usalama. Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amesema maandamano hayo ni haramu kwa kuwa hayana kibali, hayajulikani waandaaji wake, hayana ujumbe maalum wala ukomo unaowezesha polisi kupanga ulinzi.
Tutumie nafasi hii kuwaomba sana wale wote ambao wanashabikia, wale wote ambao wanaona wao wameichoka amani, wale wote ambao wanaona hata mateso tuliyopata katika kipindi hiki wanaona hayatutoshi, wanataka kutuongezea tena mengine, tuwaombe sana kwamba maandamano kwa kuwa hayana kibali na hayapo kwa mujibu wa sheria, hayakubaliki na ni kinyume cha sheria, na kwa hivyo vyombo vyetu vya usalama vitayadhibiti.
Wakati huo huo, msongamano mkubwa wa wananchi umeshuhudiwa katika masoko na maduka makubwa nchini Tanzania, huku wakazi wakinunua chakula, maji na bidhaa nyingine muhimu kwa wingi. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya ndani zimeripoti foleni ndefu katika maduka jijini Dar es Salaam, ambako watu wameonekana wakijaza toroli zao na bidhaa muhimu za nyumbani. BBC imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam na Mbeya, ambapo maandamano na vurugu zilileta athari kubwa na serikali kusema inaendelea kutathmini kupitia tume ya uchunguzi iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Hii hali ni shwari, niko katika eneo la Arusha Kilombero sokoni. Ninapambana kuhakikisha kwamba ninafanya manunuzi ya vitu vya kula, na nimeamua kufanya hivi kwa kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa ambacho sio rasmi kiserikali. Sasa mimi nimeona nifanye manunuzi na familia yangu ili niwe na uhakika wa kupata chakula nyumbani kwangu wakati tukiwa tumejifungia.
Mimi niko Dar es Salaam Ilala.
Binafsi ilibidi nifanye manunuzi siku ya Jumamosi ambapo nilienda sokoni na nilikuta kuna watu wengi sana. Nikamalizana na hilo mapema kwa sababu yasijitokee tena makosa kama yaliyotokea hapo mwanzo. Maana unakuta ndani mtu una kitu, unategemea huduma nje, unategemea kitu madukani na sokoni, lakini hakukuwa na huduma, vitu havipatikani, ni shida tupu nje ya kufikiki. Sasa naona kila mtu amekuwa alerted mapema kwamba achangamkie tu kuchukua vitu, achangamkie kupata huduma mapema na kuhifadhi ili viweze kumsiri siku hizi za tunazotazamia hapa.
Mimi niko Mbeya hapa. Nimeamua kufanya manunuzi yangu mapema kwa sababu sitaki kitokee kama kilichokuja kitokea mwezi wa Oktoba ule kwamba watu hatukujiandaa, alafu mwisho wa siku tukakuja tumewekwa lockdown tukapata shida. Kwa hiyo mimi nimeona ni vyema safari hii nijihadhari kabisa, ninunue vitu vyangu kabisa, nifanye manunuzi yangu ili chochote kitakachotokea, kama nitatokea tukabaki ndani, mimi sitaweza kuathirika na chochote. Bei za masokoni kwa kweli mimi nimekuta tu ziko kawaida.
Sasa haya yote yanahusianaje na hali ya haki za kibinadamu nchini Tanzania? Tuungane sasa na Seif Magango, ni msemaji wa kamishna wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa. Karibu sana Magango. Kwanza tu serikali ya Tanzania inasema maandamano ni haramu na hayajapewa kibali. Hii mnaichukuliaje?
Naam, asante sana kunialika. Maandamano hayawezi kuwa kinyume na sheria. Katika haki za binadamu, katika sheria na kanuni za haki za binadamu, serikali lazima iambiwe tu kwamba maandamano yatatokea siku fulani, na ni kujulishwa tu, sio kuomba ruhusa. Wajulishwe na wanapopata hiyo taarifa wawape waandamanaji ulinzi na katika barabara ili waweze kuandamana kwa amani kama ilivyo haki yao.
Naam, tuzungumzie kidogo maandamano yatakayofanyika kesho iwapo yatatokea. Serikali inapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu bado zinadumishwa?
La kwanza ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu hata yoyote, hata mmoja ambaye anauawa katika hayo maandamano. Utakumbuka baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi Oktoba, mamia ya watu wameuawa na wengine kupelekwa na kuwekwa vizuizini kiholela, na mpaka wa leo wiki tano zimepita na serikali haijakiri ni watu wangapi waliuawa, lakini imeweza kukiri watu ni mali gani iliharibiwa. Na kwa hiyo kwanza serikali ihakikishe kwamba vyombo vya dola na vyombo vya ulinzi na havitumii nguvu kuzidi kiasi, ikiwemo pia nguvu inayoweza kusababisha kifo. Na pia isiwachukue watu ambao wanaandamana kuwapeleka na kuwapoteza kama ilivyokuwa mbeleni na kuweka katika vizuizini bila kufuata masharti yanayofaa katika kanuni za haki za binadamu.
Turudi nyuma kidogo, Seif Magango, matukio ya Oktoba 29, kama wiki 5 hivi zimepita tangu wakati huo. Je, nyinyi kama afisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa umepata ripoti kamili ya kile kilichotokea kutoka kwa serikali ya Tanzania kuhusiana na mauaji, watu kuumia, watu kutoweka tangu Oktoba 29?
Naam, la hatujapata taarifa ya rasmi kutoka serikali, na ndio sababu tunaisihi serikali ifanye juu chini iwezekane kufanyika uchunguzi wa haki na ambao ni bainifu, ili ijulishe watu nini kilichotokea na watu walikufa kwa sababu gani. Tunajua kwamba serikali imeunda kamati ya kuangazia suala hili, na tunachowasihi ni kwamba hii serikali isiingiliwe kisiasa, hii kamati isiingiliwe kisiasa, ili iweze kufanya kazi kama ipasavyo katika hali ya uhuru, na pia iweze kufanya kazi yake kama inavyofaa bila kuingiliwa kisiasa na vyombo vya dola.
Naam. Naam, swali ambalo Watanzania wanajiuliza ni je, tume hii ambayo imebuniwa ya Oktoba 29, je, juhudi hizi zinaridhisha inapohusu masuala ya haki za kibinadamu?
Kwa kweli serikali ndio ina jukumu la kwanza la mbele kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika na kuelezea watu nini, sababu gani watu waliuawa na ni wangapi, kwa kuwa familia zao zinawatafuta na haziwapati. Inaposhindikana, wakati serikali inaposhindwa kufanya uchunguzi huo, ndio vyombo vingine vya kimataifa vinavyoweza kuingilia. Lakini wakati huu tuna imani kwamba serikali ya Tanzania na vyombo vyake vya serikali ikiwemo vyombo vya justice system vinaweza kuangalia na pia vifanye uchunguzi na haki ipatikane.
Naam, kwa mtizamo wako, wakati kesho wananchi wanajiandaa labda kwenda kufanya maandamano, nini ambacho lazima kifanywe ili kuhakikisha kwamba maisha yanalindwa na kwamba haki zinadumishwa?
Naam. Kwanza wakijiandaa serikali na vyombo vya usalama wahakikishe kwamba watu hawauawi, wasitumie bunduki na risasi kuua watu. Na kwa kuwa kilichotokea Oktoba 29 walijitokeza na risasi, na ukipiga mtu risasi lazima atauawa ama atajeruhiwa vibaya. Pia wawalinde waandamanaji, serikali ifanye kazi, jeshi, polisi ifanye kazi ya kulinda waandamanaji, wala sio kuwapiga.
Naam.
Kwa kuwa unajua kinachotokea wakianza kuwapiga Ndio utaona vurugu na mambo yakaribika zaidi.
Shukran sana Saif Magango kwa tathmini hiyo ya kina, na mahojiano hayo ndiyo yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.